Watu kutoka katika sekta mbalimbali wameshauriwa kushirikiana na wanasheria ili kuona ni namna gani kuweza kujenga ushirikiano katika utendaji kazi na kukuza ufanisi katika majukumu yao. Hayo yamesema na Rais wa Mawakili TLS Dr. Rugemeleza Nshala wakati wa kongamano la kutoa mafunzo kwa mawakili na wafanyakazi kutoka sekta mbalimbali lililofanyika jijini Arusha.
Bunge limetunga sheria ambazo zinagusa karibu fani zote, na mwisho wa siku mwanasheria ndiye ambaye anatakiwa atoe tafsiri, atoe mawazo au mwongozo kwa watu wa hizo kada. Lakini watu wa kada hizi vile vile nao wamekuwa wakitaka kutoa tafsiri zao. Sasa inaonekana kwamba ni vema basi watu wakaweza kukutana na kupeana mawazo jinsi gani wanaweza kushirikiana wanasheria, wahasibu, wahandisi, wasanifu majengo na watu mbalimbali, watu wa huduma za kijamii, watu wa vyombo vya habari, kuweza kubadilishana mawazo na namna gani ya kuweza kujenga ushirikiano, hivyo basi kuweza kukuza fursa na kutumia teknolojia za kisasa kuweza kukuza uwanda wa ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo tumeona kwamba tukusanyike kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunaona kama tunajifunza, tunajua kwamba makongamano kama haya miaka inayofuata yatakuwa yameboreshwa zaidi, kwa sababu tunapata uzoefu wa kuweza kuandaa makongamano kama ya aina hii.
Kwa upande wake, Jaji mstaafu Fauz Twalibu amesema kuna haja kubwa ya kuangalia jinsi gani mawakili wanavyofanya kazi, maadili pamoja na weledi kutokana na ongezeko kubwa la mawakili kutoka idadi ya 1000 mpaka kufikia 10,000.
Utendaji kazi wa mawakili kwa ujumla naweza kusema ni mzuri, lakini kumekuwa na changamoto nyingi sana, na hasa baada ya kuongezeka kwa wingi wa mawakili. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la mawakili. Tumetoka kwenye idadi ya chini ya 1000 miaka kama 10 tu iliyopita mpaka sasa hivi tumefika 10,000. Sasa katika hali ya namna hiyo na upya wa wengi wa wale ambao wanafanya kazi za uwakili sasa hivi, changamoto zipo ni nyingi sana. Kwa hiyo kwa ujumla kuna matukio mengi zaidi yanayoonekana yanaonyesha kwamba kuna haja ya kuangalia jinsi gani ambavyo mawakili wanafanya kazi na masuala ya uadilifu kwa upande wao na pia uweledi wao wa kutenda kazi.
Elizabeth Elias ni mmoja kati ya washiriki wa mafunzo hayo. Amesema mafunzo hayo yamewasaidia kujua ni namna gani wanaweza kwenda kutoa elimu kwa jamii ili wajue haki zao ni zipi.
Pia tunaendelea kupanua wigo kwa sababu wakili sio kumwakilisha tu mteja mahakamani, pia tunatakiwa kudivest kwenye fields zingine kama tax imekuwa ni interested sana na pia ni tatizo ambalo linamkumba kila mtu. Kwa hiyo tunaamini kwamba watu watakapo comply au watakapokuwa wanawajibika katika kulipa kodi hawatapata usumbufu. Kwa hiyo tunaishukuru sana TLS na hii Diversity Conference imekuwa ni nzuri nzuri kwa sababu tuko kutoka tarehe 30 hapa tumejifunza vitu vingi mno. Tuna tatizo pia ya real estate, tumeona tuna vishoka wengi, lakini kuja kupata knowledge tumejua jinsi gani tutaweza kuweza kusurvive kwenye hizi kazi na pia kutoa knowledge katika society kama kutoa legal aid ili wananchi waweze kujua kwamba haki zao ni zipi.